Niaje niaje, Game na Ngoma back with another episode. Niko na The Mbogi hapa Ndakas, tulipata tukatrace kijana wa Liverpool na one man army, eh? One man mjeshi. Gotea Mbogi wewe kiasi.
Ni aje mambo za masiku za madie za maia za maweeks.
CLT
Najua kila mtu ako fiti fine gangari. Ria kata fire boom shakalaka. Ra. Jina ni ile ile Mukefero is neighbor tin container. Ama unaweza niita kwenu ni kama na jezi yangu safi ya Old Firm Derby. Tukae chini tu watch game. Capride, Ghetto Sportive City Sport, ABC, The All Stars, Mama na All Stars, Chape, Blitz, Kisima. 44 nini? Bulldogs bana.
Bulldogs. We.
Fomo na guoko.
Monohanda.
Pam pam pam. Ni pam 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 kama yenye karibu ikutoe mkono.
Nilikuwa kupigania hiyo win,
Na hiyo mkono wako moja.
finally nikaipata. Vitu zingine kama hizo hazikosangi. Lakini the best club in the world.
Ah, yeye ni normal. Vitu zingine kaa hizo zitakosa aje na yeye ni mwanaume.
Aya, first of all, before tuanze kuna vitu si mzuri zimekuwa zikihappen around dunia. Kuna watu wa Tanzania huko wanang'ang'ana na Idi Amin mama. In the meantime Nigeria pia kuna tension mambo yake.
Tension.
Sudan pia kuna mambo ina happen huko, na tuna wish everyone mwenye anaweza kuwa na go through whatever, condolences kwa wenye wamelose, na
Tunaishi peace kwa country. Juu peace ndo kila kitu.
amani ni kitu ya maana.
Unaweza kuwa uko na hiyo do yote but hauna amani. So
Na si kitu poa. Alafu pia wewe mwenye umefungua hii video ni mtu wa maana.
sana man.
Wewe ni mtu wa maana, unaweza pata kwenye social media handles zetu ni Game na Ngoma across all socials. Like, comment, subscribe hapo tuambie mambo yako. Na pia kama unaweza taka jezi kama hii ama hii yenye huyu kijana amevaa hapa, DM. Pia hizi zote zenye ziko hapa nyuma unaweza wahi na tutaku hook up bwana, na mambo itakuwa ni shambamba. Hapo sawa?
Luelala. Mambo itakuwa Luelala.
Naam, KPL ilirudi hii weekend na tulikuwa na magame heavy heavy sana. Tulikuwa na game ya Mara Sugar against Bandari yenye ilienda barren draw.
Mara.
K-Sharks against Shabana. Tunajua K-Sharks ni masugu wa barren draws 0-0. In the meantime, Nairobi United fresh off kutandika kale katimu ka kina Omija. Walikuja wakapewa tatu zao safi na Sofapaka. Alafu Kakamega Homeboys ambao wako lonely at the top wakapatana na Tusker inaenda 1-1. Kenya Police against Posta 0-0, alafu Bidco na APS Bomet 0-0. APS Bomet wanaongezea point ingine kwa yao moja. Ni 4 points after 6 games for APS Bomet. It is lonely at the bottom. AFC Leopards now.
Ni started from the bottom and they are still there.
They started from the bottom, we are still here. AFC Leopards ambao hii game yao wali gross ticket sales za over 1 million.
Huh?
Tumekaa before tusikie kitu kaa hiyo kutoka kwa AFC. Shabana ndo walikuwa wamezoea, lakini this time tena miamba na Gor Mahia wamerudi.
FC wame take over.
AFC inapiga Mathare United 2-0, alafu tulikuwa na Murang'a Seals back to winning ways, walipatana na KCB yenye tulisema ni moto ya makaratasi karatasi.
Asubuhi.
Gor Mahia nao ambao ni the husband of teams wakashikwa na wanajeshi. Ulinzi Stars game inaisha 1-1 na Gor Mahia wanaongezea pia ticket sales zao. Last time walikuwa na 900 and something thousand, sasa wamevunja the 1 million barrier. Na tuanzie tu on e point ya AFC Leopards. Kumekuwa na issue mingi concerning management.
Management.
Tuliona wakitaka kunyorosha coach Fred Ambani after results kadhaa mbaya, na sasa convincing win against Mathare, na ticket sales pia ni poa.
Unajua performance itaita mafans. If una but na try kusema unajua the same hii ni club yenye regardless of how mna perform we will show up because we love the club, not the players.
Though hii ni timu yenye hata ikigongwa bado mafans ni kiu Manchester.
Like sisi si hatuna haja na ma players, sisi tuko na haja like ama fans, the likes of Gor, AFC ni tuna feel tuko bond na club, si nyinyi wenye mnacheza. It just happens that mnaichezea, unaona? And if wanaweza piga boundary ya a million ticket sales, it shows if hii kitu ikaenda consistently to other clubs,
Unajua si ati hiyo ground ilikuwa imeshona kushona.
but unaona mmepiga mita ikaenda to other clubs, the likes of APS Bomet, hawa KCB, corporate zenu, Tusker, Posta. Ah bro,
Hey, Tusker Posta Corporate itakuwa ngumu. Tuongelee Shabana yenye after kuanzia ligi vizuri. Na wakatuambia hii season ni kule kwenye Tore Bobe.
Ni Tore Bobe.
Shabana kitu na wakula ni uchawi.
Sasa umeanza kuleta siasa hapa.
Si siasa, game yenye walipigwa midweek. Bro.
Waliweka chumvi kwa uwanja na bado waliwekwa.
Na bado wakapigwa.
Waliweka chumvi kwa uwanja.
Msee, kwa tu sijui mademu wawili wamevaa makabuti wamejifunga hadi uso hivi. Wanatembea wakimwaga hivi kitu kwa line.
Lakini mafans wa Shabana watuambie ni nini inaendelea bana. Mimi niliona hiyo story ya chumvi. Mimi niliona hiyo story ya chumvi.
Walikuwa wana sanitize grao na wakaekwa.
Yes, walisanitize.
Si ndio?
Si ndio na bado kiliwaramba.
Alafu wa mademu
Hiyo hata kwanza haikuwa hii game, ilikuwa ile game nyingine yenye walipigwa 1-0.
ase wanafanya hivyo, ilikuwa game ya midweek. Watu wanafanya hivyo, wamevaa makabuti waonekani hata.
So unajua aje ni madem?
Okay, walking style na kaya mademu.
Na kama ni machichi man.
Labda kama majishi sijui, but hiyo walking style na kaya mademu.
Kwa hivyo ni assumption, una assume walikuwa wasichana.
Mimi na feel kama mademu.
Kulikuwa na makabuti kweli, mimi sikuona story ya makabuti.
Kabuti za black, walikuwa wamevaa kabuti za black kama mademu wawili, kama ni mademu.
Mimi niliona watu wakiongelea ma ball boy. Na currently Shabana iko on 8 points after kuanzia season vizuri. After 7 games wako na 2 wins, zile tu zenye walishinda za kwanza.
Hizo tu.
2 draws na 3 losses. Na currently wako points 8 after game 9.
At the end of the day wako na points 8 after game 9. So
Ni kama wamedraw draw game zote.
Na iko draw, wame draw.
ni timu inakuonyesha kimeanza kukua mzito if mpaka mtaingia kwa old modern days za kushinda game. Bro, game haishindangwi na hizo ma magic things, so sijui mnaingia kwa nani anawafanyia. Game ni kuingia grao na believe on what unafanya na believe in your craft na individualism, piga game.
Kulikuwa na concern after game ya ni nani walikuwa Kasa?
Lini?
Hii game ya weekend.
Kasa amecheza ilikuwa
I think ilikuwa Gor na Ulinzi ilicheza Kasa. I think ni hiyo. Kulikuwa na concern ya emptiness ya stadium. Time ya CHAN tuliona mabadi walikuwa wamejaa huko na ma iPhone, Wara walikuwa huko, kila mtu alikuwa huko.
Wase wali show up.
National team ikicheza, but all of a sudden au ma content creator na ma influencer hakuna mwenye anaonekana grao. Na si hiyo tu, ni hadi Dando, ni hadi Nyayo, ni hadi
Hawa show up.
okay.
game za free za nini?
Za annex.
Za Annex.
Hao wengi walikuwa mafans wa Kenya. But si mafans wa Gor, si mafans wa FC. Nanishika?
Aya, basi ni nini inaweza fanywa to convert juu the same players wenye walikuwa wanacheza hapo Kenya ni the same players wenye wako Gor, KCB, Nairobi United, ndo the same players wenye wako hapo.
Chan ndo the same.
Ni nini inaweza fanya yenye inaweza convert?
Mi ile honestly speaking, hawa wako mafans wa ball. Walikuwa na ride tu hiyo wave.
Si ndio? Plastic fans.
Hata mimi naona, hata mimi
Most of them walikuwa wanaenda grao juu kila mtu anaenda grao.
ndio ina trend.
Plus tulienda na wewe games kadhaa, ulikuwa unaona kuna mse tu ako study but nikaa yeye hata yuko huku.
Ajui hata nini inaendelea.
Wewe uko study na focus yako ni whatever ina happen mpaka unaita. Kuna time na tukiochio final nakumbuka uliita off mpaka msi amekaa hapa kando yako anashindwa, ai off aje, na then referee unaona amepuliza ni off. Huyu anaje, imeingia. But hiyo inakwambia tu huyu hata hajui nini. So hakukuwa na mafans hapo. Na watu walikuwa wanaenda juu twendeni, twendeni. Unaona? Maybe atapatana na content creator favorite wake, maybe ataonekana kwa video moja ikitrend huko like
Ajirekodi akiwa kwa big screen huko.
plus ile pia ile ukweli ni hawajui hao maplayer. Hawajui. If Abud bado ako police na hautaenda game ya police, yet akicheza CHAN ulikuwa unamjua.
Block.
Ni kama hawamjui.
Si ameenda ama?
Sina rada sasa.
Abuda ameenda South Africa, Mamelodi Sundowns.
Regardless of alienda
Kweli?
Mamelodi.
Tutachunguza hiyo maneno. Hiyo ni unverified information.
Okay.
Currently vijana wa Kach bado wanaongoza.
Hai wala hai.
Bado wanaongoza lonely at the top alafu.
Vijana wa Kisiags.
Gor Mahia wako number 2 second place, wameacha na point moja after 6 games. Kwanza wako na game 6. FC Leopards wanaingia number 3 after kupiga Mathare. Alafu bottom of the table tuko na APS Bomet, alafu tuko na Kenya Police FC juu wame game zao mingi sana zimepostponiwa. Alafu wako na Ulinzi Stars ndo wanamaliza the top bottom watatu.
Lakini wameshikania points. In fact kutoka 12 Bandari hadi 16 wako on point 6 6 6. Hao ni Bandari, KCB, Nairobi United, Kariobangi Sharks na Ulinzi Stars. Hivyo ndivyo meza inakaa. Tutakuwa na game za, kuna game za Nairobi United, za Police zenye zimescheduliwa for midweek Tuesday. Tutakuwa na game Dando, tutakuwa pia na game I think ni Kasa. Tupige safari tuingie bara Ulaya. Tuingie Uingereza, Uingereza, Uingereza. Kuna watu wamejikumbusha namna ya kushinda. Hawajazoea hivi venye wanasikia. Tulianzia match week 10 na Crystal Palace against Brentford. Ilikuwa Brighton against Leeds. Gomez anapiga bao mbili, game inaisha 3 mtungi. Alafu tulikuwa na Burnley ikipigwa 2-0 na Arsenal.
Gomez. Woo!
Crystal Palace wakaendeleza msururu wa matokeo mazuri 2-0 against Brentford.
Lakini wakati mkamenionea hii season.
Crystal Palace na kataendelea hadi second leg.
Kamenionea. Kamenionea.
Kuteseka ni kule kule, tutakuwa na wewe hapa.
Ah, second leg haiwezi, haiwezi.
Fulham wakapiga Wolves 3 mtungi after kupigwa red card, na inakaa venye tu tunaendelea, inakaa tu Wolves
Fulham. Wolves.
So amevuta coach.
Tena.
wamefuta sasa, imebidi watadu.
Tena.
Itakuwa ngumu, itakuwa ngumu. Nottingham Forest against Manchester United, Sean Dyche anapata draw na point yake ya kwanza, alafu Spurs wakanyoroshwa na Chelsea. Hii game
Ilibo.
ilibo ni derby, ni game yenye tuna expect Tote hata wajaribu,
Tote nilikwambia tu kutoka day one.
Hata wamekasirika, wataki kusalimia coach.
lakini zilikuwa tactics bure. Team iko na one shot on target game mzima for 90 minutes.
Timu kosa hata shot on target.
Kama Arsenal.
Liverpool 2-0 against Aston Villa. Liverpool 2-0 Villa. Gravenberch anafanya mambo yake. Alafu tulikuwa na Sunday football, West Ham. Nuno Espirito Santo anapata ushindi wake wa kwanza, a resounding victory against none other than Woltemade na mbogi yake.
Come back.
Imagine, sikia kiniuka.
Newcastle inapigwa 3-1, alafu Manchester City tulikuwa na bao ya O'Reilly na the Robot Man Haaland 3-1 against Bournemouth. Alafu match week inamaliziwa na Sunderland home against Everton. Na hiyo ndo match week yenu venye imekuwa. Haaland bana, Haaland. Ukiangalia kwa table ya the most goals after 10 matches ni Haaland number 1, Haaland number 2. Ya kwanza ni 15, ya pili ni 13.
Si unajua huyo ni Erling Robot Haaland. Na anafanya kenye alibaiwa afanye. Unajua mimi hiyo ndo tu kitu ni bamba. Yeye anafanyanga tu kitu. Haaland hutaisikia akinominatiwa goal of the season, goal of the match week, sijui nini. Unaona tu happens. Bro, uta happens ndo tunafanya ako kwa hizo levels hizo. Uto tunashinda tukisema ai Ekitike hawezi funga tapi, no Sesko, oh, nani ule mwingine Mask Boy hawezi funga tapi, tapi ni za Haaland.
Yeah, tu Real.
Achana.
Cheki, tapi ni za Haaland na ako kwenye yako juu ya hizo tapi.
Maskman tutafika mambo yake. Manze Haaland bana
Na hakai kustop anytime soon.
Haaland is on fire. He's on fire.
hawachi.
He's on fire. Haaland ako on fire.
Alafu kwanza unaona ni ka Bournemouth Kenya tulikuwa tunasema kako form. Hii Bournemouth walai ni pia hiyo ni
Mconform until mpatane na team conform. Hiyo tu ndo ball.
Lakini I'm very happy juu
si 150 mngekelea Haaland.
haina shida. Tuliekelea pia tuliekelea.
Ya Ben 10.
Cheki. Unaona kona Captain Haaland hii weekend mtoe. Ekas. Haaland atafunga Liverpool weekend.
Walai.
Sasa ni wewe unatuambia. Wewe unatuadvise.
Cheki. Erling Haaland won't score against Liverpool. Mimi naenda kumweka nje juu atanipea mbili.
Wow.
Sawa?
Hiyo Liverpool yenu. Haaland hatafunga.
Bro, saizi tushapata balance.
Huyo mama Dashvili, Haaland hatamfunga.
Okay. Mimi niko na swali.
Uliza.
Bao gani Mamardashvili amefungwa juu ya mistake yake?
Bro, kwani magola wanafunga kwa juu ya mistake zao?
Kwani nani alifanya nini?
Mamardashvili ako poa.
Nani alifanya nini?
Nani?
Nani?
Huyu kipa wa hiyo timu tulipiga Aston Villa alifanya nini? Hiyo si mistake ya kipa?
Zawadi.
Timu gani mlipiga?
Aston Villa.
Bas.
Si mistake?
Timu gani mlipiga?
Mimi nakuuliza aje? Jibu tu swali yangu simple. Mistake gani Mamardashvili amefanya kuonesha huyu kipa ako down?
Mimi essence yangu ni gola hata ikue atafanya mistake kama hata gola
Anafungwa.
Bro, is Donnarumma a bad goalkeeper?
atafungwa.
Hapana.
Anaweka clean sheet.
Hapana, hana clean sheet. Kwanza hata ile bao yenye walifungwa hiyo ni yeye alishindwa kupunch vizuri.
Is Senne Lammens a bad goalkeeper?
So.
Ni blunder yake hiyo adonto.
Gola anafungangwa na Mamardashvili atafungwa.
Hii wanenya.
Bro, Mamardashvili actually hata ukiangalia game ya Aston Villa kuna save alipiga moja deadly sana.
Bro, magola wanapiga save. Mimi sijui.
Na sio ni hiyo ndo kazi yake.
Yeah.
Ama anafaa afanye nini?
Okay, umse anatry kuprove statement ati Mamardashvili ni bure.
Ni maembe.
Eh.
Wacha cheki, wacha
Hiyo ndio tunajaribu kusema.
Hivyo ndo anajaribu kusema.
cheki, cheki, wacha ujinga.
Ni vile hataki kusema.
Anataka kusema Mamardashvili ni maembe.
Zi, wewe unajaribu kusema Mamardashvili ni mdeadly.
Eh.
Ni venye hutaki kuisema hivyo.
Bro, Mamardashvili is a very good goalkeeper.
Is a good goalkeeper.
Eh. Eh.
But atafu?
Kwa hiyo kuna kipa afungwi.
Eh.
Na mbona nikisema story ya Mamardashvili atapatana na huyo Haaland atafungwa.
Huyu mzee anataka kusema Mamardashvili ni maembe.
Ngoja. Mbona nikisema si wewe umetoka kutuambia Haaland hatafunga weekend, si ndio?
Eh.
Against Liverpool.
Eh.
Na mimi nikasema against Mamardashvili because Mamardashvili ameconcede karibu hizo game zote zenye mmekuwa mkipigwa. Si ndio? Si ndio? So ni nini itafanya ati against Haaland mwenye umetoka kusema ako on fire hatafungwa?
Bro, the only team that Haaland gets 5 to 10 touches ni Liverpool. Kweli ama uongo?
Tutakuwa na wewe wapi?
Nini ni Aston Villa ndo anapataka 5 to 10 touches.
Hata Liverpool hatapatangi hata hizo hata shot on target hapatangi.
Tutakuwa na wewe hapa. Against tena Elephant.
Tutakuwa na wewe ama utaenda Ocha tena?
Unajua wakigonga huyu jamaa anakimbia kule Stendikisia.
Tutakuwa na wewe ama utaenda Ocha? Eh? Uko game?
Nenda Stenkisa.
Huko Stendikisa
Ngoja, we, uko game ama utaenda Ocha?
huko Rwanda ndo anakimbiaga.
Tukuje. Tukuje.
Mse. Si game ni Saturday.
Kakamega Busia ndani.
Tukuje.
Si ndio?
Haya.
Game ni Sunday 7:30.
Game si Saturday, ni Sunday after misa. Na hakuna chatio, tutakuja.
Ndo ukose kutuongelesha venye unakosa kutuongelesha.
Na ndio ukose kufungua gate, venye ufunguangi gate.
Ati tokeni, tokeni.
Tutakuja.
In the meantime, Elephant juu ya mti inaendelea kutesa na kuchuna majani, inashikishia jaba ikiwa huko juu, ingojei jaba ianguke, inashikishia tu huko juu.
Okay.
2-0 against Burnley, na wanaendeleza pia hao msururu wao wa matokeo
Duni.
Duni.
Oh, bora. Si duni. Matokeo.
duni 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 na wenye endelee tu kusema hapa duni.
Hiyo matokeo kwa Arsenal duni. Hiyo matokeo si mzuri. Hiyo kama anashinda kamoja. Kocha anaogopa.
Wako sawa 2-0 convincingly.
Hayo kocha.
Juu sasa at this point mi kitu tu inanibamba tu na Arsenal ni si kama unaona kocha wao ni mtu mwenye hata hajui kujitetea na kumake excuse. Juu anasema, oh, kila timu wakikutana nayo inaweka low block, oh, kila timu inacheza long ball, oh, kila timu haisemi haiweki wale maplayer wenye tulikuwa tunataka waeke. Hiyo ndo excuse za Slot.
Oh, sijui mimi nikitoa player moja nikiweka mwingine nitakuwa na teenagers 15 grao. Oh, Man City sijui waliweka nani, Chelsea wakatoa nani.
As if ni very basic.
Msee.
Chelsea wanaweza weka Estevao, si abai Estevao. Ama point yake ilikuwa nini? Unlike
Arteta.
Arne Fraud Slot, Mikel Arteta ana find ways za kushinda.
Za kushinda.
Hizo game mbili za mwisho zenye wamekuwa wakimaliza game 1-0 1-0, na siri yao ni hiyo silaha yenye haijakuwa ikiwa fail na haitawa fail anytime soon. Set pieces. Again walipiga tena kutoka kwa set piece.
Gabriel Maharagwe.
A win.
Gyökeres akabahatisha mambo yake kama kawaida, juu Gyökeres ni wa nini?
A win is a win. Yeah.
Naona kuna kajamaa kako huko nyuma kanainua kidole fulani, unaelewa ni kidole gani, wakiwa na beshte yake mwingine hapo. Gyökeres ni na nikawaambia atafunga timu za kupromotiwa Burnley, Sunderland, Leeds na kale kengine kamnyonge kenye alifunga hiyo time ingine, na atafunga tu timu tudogo peke yake, na anaendelea kuprove.
Timu gani? Kama aha. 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 Kanaitwaje? Exactly.
But anyway, 2-0 convincing win, bao ya Rice ilikuwa safi, na hii team venye tu tunaenda, as much as tunawachomea na tunaomba kwa roho zetu sisi wote kama haters wa Arsenal, tunaomba waongwe, hawakai kama timu inaweza gongeka currently.
Wanaoneshana. Kugongeka hata si issue kama kufungika. Unajua mtashindwa if mtafungwa. Unaona? Hawafungwi. Either hawajapatana na timu inafunga. Unajua sasa kuna timu inafunga.
Timu inafunga si ilifunga Arsenal.
Like hawajapatana na timu inafunga saa hii kwa sasa hivi kwa huu muda. Unajua kuna timu inafunga tu kila match week. Unaona? Hawajapatana ama ni kocha na bahati. Sijui.
Bana,
I think wana ride kwa a thin line. Imebakisha tu kitu. Na Itajiprove wakifungwa. Unaona game wataenda wasishindwe, wafungwe wa kwanza kama bao mbili ndio itaprove. Hiyo ndio game itaprove.
By the way, hatuja Arsenal whatever mwenye atasema tunawawishia mabaya ama nini. Hatujaona Arsenal iki, although hii ni credit tu kwao, hawajajiweka in situations zenye wanahitaji
Kufungwa.
hapana kudo extra. Kama ati wajipata wako 2-0 half time ama wamepigwa 2-0, hawajajipata kwa hiyo position.
Watajipata.
Watajipata siku yenye watajipata.
Situation walijipata hizi funga walifungwa katikati ya ground free kick mzee.
Gani that's almost lazima tu ingekuwa mtu wa Arsenal or mtu wa Liverpool.
Dominic. Hey. Ai.
But Arsenal currently inakaa ni kama kila kitu inawaka.
Haishindiki.
Acha nikwambie.
Currently kila kitu inawaka.
This Arsenal ni sawa hawa concede. Rais alisema ni kama sijui ako na nani ni Timber, sijui ako na nani ni Maharagwe, sijui ako na nani ni Saliba, sijui ako na nani ni Calafiori. But acha nikwambie, storm is coming.
Ah, nyinyi ni maheta. Storm gani? Storm gani? Nyinyi mnaona ni storm gani itakuja?
Cheki, if Arsenal hawata concede with their best, hiyo the best defense yao best, they will draw 3 matches in a row.
3 matches in a row.
Na hivyo ndio watapoteza ligi.
3 matches in a row. Kama inavyokuanga mfano, wow. Wanashikwa draw game mbili, ligi inaenda.
So unaona kama Arsenal ita draw game 3 in a row.
Ai.
This will be the fourth season in a row.
Sikudanganyi. Na imagine second leg hawapigi Everton.
Hawatashinda any. Unasikia kwanza ni timu gani hawapigi? Everton.
Kama last season tu.
Nyinyi ni haters.
Second leg hawapigi Everton.
Nyinyi ni maheta. Upande mwingine kule City Ground ambako Manchester imekuwa ikiwawa. Tulipiga safari na at this point niko convinced hiyo jezi ya black ndio maswara.
Walai.
2-2. Lakini bao safi sana kutoka kwa man like Amad. Lakini Gibbs White na huyo fullback mwingine mwenye alikuwa anacheza vizuri.
Yates anaitwa hivyo.
Hapana, iko Yates.
Oh.
Yates ni mid. Mwenye
Savona.
Savona.
Savona walipiga bao in 2 minutes Manchester ilikuwa imegeuziwa. 47 tulikuwa 1-0, 49 tulikuwa 2-1. Mimi hata nilikuwa nishaanza kuchoka.
Kuna fan wa Manchester alinibamba.
Akasema aje?
Alisema ati Manchester mliongoza, mlikuja namba 2 first half.
Alafu manze unajua hakuna kitu ilinibo kama nikiwatch hiyo goal rush. Ah, manze table ina update tu ukionanga. Nikaona hapo Arsenal. Ai. Tuko nao, tuko number 2.
Manchester. Mliongoza ligi first half.
Ah, ati wewe unasema
Hey, hey, guy.
Tulikuwa namba 2 ni
Na
V1.
ka V1s tu.
Tulikuwa number 2 na V1.
But kama huko ndo namba 2 mnataka tukuje huko ni kuzito. He, huko mtu anaenda anarudishwa mbio hivyo.
Huko kuna pressure.
Huko kuna waka.
Huko hakukai poa, but in any case Manchester United waliongoza wakawacha kuongoza, but in the end waka grind out draw na kama momentum kidogo kikalikuwa kameshika. Hatuwezi sema all is lost, but
kuna player nini alinibamba Forest man, hata na regret mbona tulimuuza. Tungekuwa na hizi struggles tuko nazo fullback. Nico Williams. Neco.
mlimuuza juu mlikuwa na Trent, bro.
Yeah, I know. But tulimuuza tukiwa na Trent, hatukuwa na backup ya Trent.
Sijui mlidhani Trent hata waienda mahali.
Sasa mlileta. Sasa lakini hamkuwa mnaona kama Trent.
Mlidhani Trent hata wai atakuwa Gerrard.
So huyo boy ni solid.
Ni solid. Si hata hajaanza juzi. Although unajua pia Bradley wenu atakaa kushika. Mimi sijui kwa nini hamuaminingi Bradley. Maybe ka development kidogo, but Bradley atakaa kuwa fullback mnoma sana. But Manchester
Manchester kidogo first half mlicheza poa. But second half sijui mlichambulia what went wrong.
concentration yote
Mimi nilifeel first half ndo tulicheza ufala.
ilienda kwa shetani. First half shida hata ni after tumefunga, which hata hakuna mtu ali expect tufunge juu tu si ati ni vile tulikuwa tunacheza vizuri. Kila mtu tu alichizi. Hata tulifaa kufungwa first half. Tungefungwa hata rahisi first half ingekuwa.
Either alafu kuna tu tendency imeanza ku crop in kwa hiyo team. Tumeanza kuwa slow. Mahali tutapatana na team yenye the likes of Newcastle wenye walikuwa wacheza hiyo game yao juzi hapa.
Yenye ni tempo kila wakati.
Wanabahatisha kufungwa, alafu wao wanafunga. Hatutajitoa. Tukipatana na team inaipiga hivyo mbio mbio hivyo, hatutajitoa. Like you've scored but hamkai ni sasa mnataka tena kufunga.
Inakaa ni kama mko more likely kufunga.
Then tuko na Cunha mwenye
Ako tu ground.
ako kwa runway unajua kuna Moro tulikuwa na yeye hiyo time tukiwatch hiyo game, kuna Moro tulikuwa tumeketi na yeye, alikuwa the other side, ali call out Cunha game nzima.
Ndio kuna kitu alikuwa anadu.
Na at some point ukiangalia yenyewe alikuwa na make sense.
Mimi nilikuwa na feel if Amorim angeamua zile za cheki Cunha toka eka Mount. Juu kuna tu Cunha amepewa free roll, si ndio? I think your free roll, I mean, inafaa irudishiwe Bruno. If
But nini wako na depth?
Manchester nani Forest wako nayo so aliumia kama wameleta Yates.
Kama Douglas Luiz aliumia wakaingiza Yates na akakuwa mdeadly.
Na akakuja akasimama.
Akakuja akasimama. But ilikuwa inakaa ni kama game nzima Manchester walipiga tu sub moja in the whole 90. Tulitoa tu Dalot tukaleta Dorgu, of which Dalot, for lack of a better word, oh, tungeweza tu tunafaa tu
Pelekeni Aston Villa.
Aston Villa tunafaa tumtume huko nini?
Wydad Casablanca.
Ati Wydad Casablanca ama Northern Regional League.
Eh, nani by the way, nani amekuwa kwa Wydad? Ziyech.
Ana tunafaa tumtume huko
Si ni career footballer, si saa zingine mtu ajipatanga hivyo.
Regional League North, Doncaster Rovers huko ndo tunafaa tutume Dalot. But tena Amorim, which imekuwa ni kakitu tumekuwa tukimuona na yeye ni kikiumana, hakaangi ni kama ako na plan B.
Na psych nayo, kimujinga.
Hakaangi ni kama ako na sign B, plan B.
Kimujinga.
Juu sasa Forest ilikuwa imetusoma game nzima na hakufanya kitu yote.
Anatoa wapi?
If mtarudi second half, na unaona Sean Dyche yeye rule yake ilikuwa moja. Kaeni rada bana, watu wakae ona mkeni.
Na miti na bidii.
Yaani nani aliyeko tu kiti hivyo?
Nani?
Bidii.
Wood na Jesus.
Ndio.
Na Jesus hiyo design.
Na unapata Forest wanarudi, wanafunga. Alafu anytime mtakuja nyinyi wote kudefend, lazima mtafungwa juu concentration, mko mmejaa hivi kwa box. So hata mimi nadhani mimi sitatoa, huyu anaweza toa. Sinamuona, unaona ufala tulidu.
Wanaachiana.
And then wing yetu ikishikwa, wakishashika right wing, ni hivyo, hatuna any other option.
Ile ya Amad na Mbeumo.
Na hiyo ndo kitu I think ile, frankly speaking, hiyo wing ikipata tu msi anajua kucheza ball, waishike 90, tuna dedi.
Alafu jo Januari juu ya AFCON Mbeumo na Amad watakuwa
Sasa nani haya, but si mnajua sisi tuna rebuild, sisi hatutaki kikombe, sisi tuna rebuild.
wish. Sisi tuna rebuild. Naye
Mimi ndapoteza tu mtu mmoja.
Nani
Mahmoud. Lakini niko na mamluki
anaitwa nani?
Isaka.
Isaka.
Nilisikia saizi si Isak, saizi ni Isak ajua kwa Liverpool.
Ngoja.
Wa Newcastle ndio Isak.
Ngoja.
kwani Isaka unamtaja?
Bado Isaka anakuanga 130.
Kuna injury.
Ameumia juu ya kufanya nini? Juu ya kukimbia kimbia ground.
Lack of match fitness.
Cheki. Mko na Isaka na mko na
Lakini ni sawa.
But msijifanye ni kama mjui Isak ni nani.
Benten.
Tunajua Isak wa Newcastle.
Huyo Isaka,
Isaka wa Liverpool.
Acha huyu Isak atutoe hiyo kaa.
Isaka wa Liverpool hatujui.
huyo hata ni Isakaja. Unajua si lazima iwork, so watu
Si lazima iwake. Hii kwanza haiwaki, ni Isakaja. Match week 11, match week 11 ndani ya Premier League tutakuwa na mechi ya kutuanzishia weekend Saturday mapema after umelipa mjengo hata hujaingia upige ngasha saa 9:30.
si lazima hiyo. Weekend. Umechukua kikua.
Tottenham Hotspur watakuwa na host Manchester United, tutakuwa na rematch ya UEFA Europa Final.
Kai. Ni sisi tunaanza ali kick off.
Na mali kickoff itakuwa Spurs against Manchester United kule kwenye Tottenham Hotspur Stadium. Alafu 6 mida ya majioni jioni itakuwa na Everton against Fulham.
What?
Sunderland wanapatana na Arsenal 8:30. Alafu tuko na game ya West Ham against New Boys Burnley.
What?
Chelsea wanapatana na Wolves. Alafu Sunday football inaanzia mapema na Aston Villa against Bournemouth. Brentford wanapatana na Newcastle. Alafu tuko na miamba wa ligi ya Uingereza Crystal Palace against Brighton. Nottingham Forest watakuwa wanapatana na New Boys Leeds.
Ni sisi tuna
Alafu the match of the weekend ambayo itakuwa ni the biggest rivalry currently in English football, Manchester City itakuwa ina host miamba na washindi wa ligi mara moja England, Liverpool.
Those are fools.
Juu washindi wa ligi ya Uingereza mara 13 ni Manchester United.
If you know, you know.
Manchester City against Liverpool itakuwa the biggest game of the weekend, 7:30 Sunday. Tuanze tu na predictions. Early in the morning kwa Maveras. Spurs versus Man United.
Xavi Simons. Hey.
Huyo mwenye aliingizwa akatolewa.
Simons.
Mwenye anafanya kitu Sancho anafanywa.
Wale hoja alifanyiwa kiusancho. Hoja by the way, Xavi Simons ni player mzuri. Shida yake ni kama wale wase wenye wanacheza FC25.
PS.
Spurs Man United.
Spurs 4.
Behave.
4
4-0.
Behave, behave, behave.
4-0.
Ama tukufinye hii mkono. Juu ni kama
Yaani ngoja, at this rate unaona Manchester hawezi funga.
Watafunga tu mdomo zaka.
Haya.
But ningetaka mfungie kamoja na ikuwe Mbeumo amefunga.
Unajua uko na yeye FPL.
Hiyo tu.
Wewe ni fala.
Revenge.
Spurs United.
Revenge. Na hii season hakuna game Spurs wanapiga Manchester. Ikuwe ni home, ikuwe ni away, ikuwe ni far away from home.
Subutu.
None. Revenge.
Aya, tuko na game ya Sunderland, jeshi ya throw ball against Arsenal.
Bro, Sunderland, throw ball FC.
The first draw hiyo for Arsenal.
The first draw for Arsenal. Hii game itakuwa ngumu kuliko vile mnafikiria.
Xhaka katikati mlio. Hai.
Aya, hiyo game hiyo ni 2-2. Chelsea Wolves.
Draw.
Hawata draw. Wolves itapigwa 3
3 ama 5.
ama hata 5. Kwanza hata Garnacho anaweza atafunga.
5. Garnacho to score.
Joao Pedro atabahatisha tena bao venye alibahatisha hii ya juzi.
Yo Pedro afunge nini? Huyo jamani fraud.
Si alibahatisha kamoja juzi.
Kama Ekitike.
Chelsea Wolves.
Bro.
Chelsea, siku zombo.
Bro, unaongea nini msee?
Kuhusu nani? Ekitike mwenye alifunga offside.
Haijalishi.
No.
Sesko alifunga offside.
Ah, so mbona ufunge itolewe?
Hey.
Oh.
Wa Sesko kwanza tunafaa tuongee kuhusu mambo yake.
Mbona ufunge itolewe?
Villa Bournemouth.
Villa.
Bournemouth, but back to winning ways. Bournemouth. Semenyo about
Semenyo ni fraud pia nyinyi mnafaa mjue.
Aija. So umeanza.
FPL.
Oh, FPL.
Game akona impact game but afungi, hiyo ndio shida yake na assist. Tuko na Crystal Palace Brighton.
Crystal Palace, bro.
Crystal Palace Brighton.
Draw 2-2.
Wewe ni weekend ya madro.
Haya, tuko na game bigi City Liverpool.
Si guy.
Mlio.
Ni ngapi daro? Unajua jiji advantage ni mnashindwa, mnashinda.
Nashinda.
Ni kama kura za Rosambo zile hizi. Mafaka mafaka mafaka. Oye. Mafaka. Oye.
Cheki City akuje kawa amejipanga. Akuje na ID citizens. Kuja na ID.
Juzi kudanganyi. Hii atapigwa na City pekee. Unapigwa kwanza midweek, kuuawa, alafu uawe na City.
Lakini ako na mnyonge midi.
Jiji.
Ai ai ai, una mnyonge unaua.
Hey.
Unaua.
Kwanza sasa mnapigwa home na mwende mpigwe away.
Umesema aje City Liverpool?
Mimi niliwaambia before ni predict your game.
Aje.
Hizi game na expect tupigwe, we will win.
Naye.
Mnapiga zote. Ulituambia hivyo kuhusu Aston Villa.
Naye.
Hizi game na expect tupigwe hizi, we are winning. So Liverpool City 3-0 Liverpool.
Back to default.
Bro, mnapigwa midweek na mpigwe weekend na breaking news.
Arne Slot.
Breaking news Monday. Breaking news.
Ndege yake itasimamia Amsterdam.
And slot out. Alafu sasa muanze hii kitu.
Bro, in case Slot atoke Liverpool, tunarudisha Klopp.
Acha mambo, mmeongea na yeye.
Klopp alihint return.
Ah, kwenda huko alihint.
We, Papa Perez, unajua unakuwa Papa Perez ule wa Madrid. Tutakuwa na wewe wapi?
We shall be here. Aya. Ligi ya mabingwa Ulaya, the Champions League inarudi.
Ai.
Tutakuwa na mechi hatari hatari. Napoli watakuwa na transition na Eintracht Frankfurt, of which tuna expect Napoli waendeleze kutetemesha na kutendelezesha tu team.
Ooh.
Slavia Praha kule hivyo watakuwa na host Arsenal. Ah, hii sasa ndo zile game za kina nani? Za kina Nørgaard, Dawson, kale kingine kaitwa aje
Dawson.
Kanaitwa Skelewu.
na Skelewu. Atletico Madrid nayo itakuwa na UGS Union Saint-Gilloise, alafu itakuwa na game big saa 5 usiku.
Ya nani na nani?
Miamba wa ligi kubwa ya Uingereza Liverpool watakuwa wanapatana na washindi mara 15 ligi ya mabingwa Ulaya.
Aha. Mtapatana na Mbappe. Unaona venye unasema Haaland?
Kwani Mbappe si tulipatana eh?
Golden Boot winner,
Unaona venye unasema Haaland ako on fire?
Si kupatana na Mbappe.
the best goalkeeper in Spain and Belgium,
Cheki. Unaona venye unasema Haaland ako on fire?
the best player in Turkey Arda Güler.
Sasa Mbappe ni transformer. Yeye anawaka tu.
Kwani mna preach ama juu?
Alafu huwezi elewa.
Tuna preach. Tuna preach.
Haya.
Ngoja, tukuje hiyo, tukuje.
Unajua nyinyi mko na Kakes, nyinyi mko na Kakes.
Tukuje Tuesday. Ama
Hao wako na Carreras.
Sisi tuko Robertson mzee.
aja.
Mzee, nyinyi mnatoa madinosa huko kwa archives mnaziweka kwa uwanja.
Bro.
Mkiweka Robertson mnaua. Lakini sasa mtaweka nani by the way?
Mtaweka Kakes.
Robertson is a better option.
Ataweka Kakes.
Sasa nikwambie.
Yes, sasa ndo atakuwa huko na Mastantuono.
Ngoja, acha kumtajia cameraman ameogopa.
Franco ni fala.
Utakuwa mwenye ako nyuma ya kamera ni fala fulani hapo.
Franco ni fala. Kwa jamaa nayo kichwa yake inakaa ya Eminem.
Cameraman alianza kujitishia tu mapema.
Jamaa anakaa Eminem, siende aimbe.
Hiyo game yenu Mastantuono atabenchiwa waanzishe Endrick hapo.
Tukuje.
Tubet.
Na sasa nakwambia Endrick atachomoa kwa jamaa mbio.
Oya, relax, tukuje.
Simkuje.
Ni lini? Ni Tuesday, tukuje.
Tukuje.
Simkuje.
Ni kesho saa 5.
Tukuje.
Simkuje.
Haya. Tukuje kesho ndio Sunday usikose kutuita. Eh?
Tutakuwa na game ya Liverpool against Madrid, alafu Tottenham washindi wa Europa League watakuwa wanapatana na Copenhagen ambao walikuwa wauaji wa Manchester United for those of us who remember. Juventus watakuwa na Sporting, alafu pia tutakuwa na game big ya miamba wa soka ya Ujerumani against miamba wa soka ya Ufaransa.
Nani na nani?
PSG watakuwa wanapatana na Bayern Munich takriban saa 5 kesho.
Sidhani kuna timu itapiga Bayern hii season.
Miki Alboni, hizi game big ziko at the same time. Chelsea nayo itakuwa na Qarabag away, alafu Man City watakuwa wanapatana na Dortmund home, Newcastle watakuwa na Athletic Club nyumbani, alafu Barcelona Club Brugge na the rest ni the rest.
Sidhani kuna timu itapiga Bayern. Bayern haikai haipigiki
Hii game ya PSG itakuwa ngumu.
against PSG.
Ah, hiyo game itakuwa ngumu.
Bayern itapigwa.
Na PSG.
Inaweza. Lakini itakuwa ngumu.
Bro.
Lakini inaweza.
Chani kushow.
Hiyo game haina sidhani kuna favorite.
Bayern will lose against PSG.
Haya.
Acha for 13 matches zao sijui kuku imeza bata.
15 in a row.
Watapigwa.
Usimtajie kitu yote ina involve ina row.
Oh, in a row.
Unajua hawa ina row hawa unajua ina row hii kitu na Bayern ina row hii kitu.
Unaweza anza kupata depression hapo. Unaweza kuta amejishika hivi umeanza kujihurumia.
Mimi najua kuna some clubs Europe haziwezi lipiga Bayern.
Kama mko pot moja na wao.
Ah.
Watapatana.
Bro, unajua
Hawatatoka group, hawatatoka group.
Oh, jibu mtatokea group stages.
Bayern bro,
Hawatatoka group.
Ah, oh yeah.
tuko namba
Tutakuwa tu hapa. Lakini mkipatana hiyo Bayern itawaweka.
Bayern haijai tupiga kwa career yao yote since ianze.
Tutakuwa hapa. We shall be here.
Haya.
Ambia watu kwa heri wewe.
Ambia watu venye Tuesday.
Liverpool Madrid umesema?
Ai bro, si nimekushow 2-0.
Madrid.
Hey, repeat last season, Mac Allister. Liverpool inashinda Mac Allister bao ya kwanza.
Liverpool Madrid.
Hala Madrid.
Hii si ile Madrid yenye mlikuwa hii si ya Madrid ya Ancelotti yenye mlikuwa mnagongea vile
Hala Madrid.
Kitu ya kwanza acha nikwambie, unaona
mnataka.
Don't.
Gakpo ako na very humble time.
Ah, ugai.
Kesho.
Woi. Sasa
Imagine Gakpo against Trent.
Trent anabenchiwa.
Na nani na bench, nani na bench?
Trent hata anzishwa.
Kwani game ya weekend alicheza?
Na si amecheza.
Hakucheza, Valverde ndo alicheza.
Ulikuwa bro.
Bro, Trent aliingi hakuna.
Valverde alicheza 90.
Trent alicheza na
We, relax, hata cheza.
Kama aliingia ile masaa yenye Carreras alikuwa anafunga huko sijui dakika ya 8 huko.
Okay, so sasa nikuulize.
Lakini hakuanza hiyo game.
Okay, so wataanza na Valverde fullback.
Si ndio? Kwani unadhani yeye ni mjinga? Si anajua tu mnacheza game ya pace.
Wakianza na Valverde tutaweka pia sisi nini hapo?
Nani?
Hapo fullback.
Hu.
Nani?
Fullback yetu.
Gakes.
Szoboszlai.
Ah, bure kabisa. Kwenda huko. Sasa hii unatolewa Vinicius na ikiwa Rodrigo, unatolewa huko nani Endrick, unatolewa Mastantuono, unaletewa Endrick. Ni kubaya.
Endrick hawezi cheza.
Atacheza.
Endrick sasa akili yake huko Marseille, huko Lyon huko.
Hakuna shida, whatever. Liverpool Madrid.
Hala Madrid. Mbappe to score.
Mbappe lazima atawafunga.
Nyinyi.
PSG Bayern.
Bro, Bayern.
PSG Bayern.
PSG.
PSG asubuhi, ambia watu kwa hiyo.
Jamaa mniombee jo. Recovery lakini
Ah, na si ulikuwa umeendea ushindi, si uendee ingine.
napiganga mtu nikiwa kiwete.
Eh? Si unajua punda afe na mzigo ufike.
Makofi.
Endea hiyo ushindi ingine hadi ukatwe mkono. Si mbona mnashinda?
Tutakuwa na wewe hapa.
Football is my drug. Manchester United are my dealers. Old Trafford is our hideout. England is home. Red Devil is the slogan. Kiburi all the... So, 48 goals to go.
To go, to go.
48.
Lakini pena ingine ya uongo, but
Hatujali.
Ah, ilikuwa penalty, ilikuwa penalty.
a goal is a goal. Haiko uongo, hakuna pena ilikuwa hapo.
48 goals to go.
Kumbuka unaweza tupata kwenye social media handles zetu ni Game na Ngoma across all socials. Like, comment, subscribe na love football, live football. Tuonane tukionana. Peace.
Peace out.